Timothy Kimani Wandegwa has been taken to court by his partner or long partner, that is Wakavinye, claiming that this particular guy registered all the properties to her mother. Imagine, yani mnakaa mtu na kwa ndoa kwa miaka 10, alafu wakati imekuja tu mshakosana, ye ana walk away with all the property, alafu wewe unatokelezea hapo na ng'o, unaambiwa beba mangodha yako yote, chukua Wakavinye, si unavaa ngodha inatoshana 3 meters, chukua weka kwa bag, enda nayo Ukambani. Ai, NJUGUSH, hapo wenyewe hata wewe ukiangalia ni kama ulicheza kama Hakimi. And I know a lot of people are questioning, why do people keep on saying that it is good that his script inakaa kaa ile ya Hakimi, this particular guy is wise. Sasa wacheni niwaambie why and where it happened. The guy immediately after realizing that his long partner Wakavinye alienda akadinywa cheating with a nail technician, jamaa ambaye ako na mandevu, Alafu ako na ma energy, ye ameunga kuniliko, imagine. So Wakavinye akasema mi sitaki kudungwa na mkonda tena, at least nataka mtu ambaye akinishikilia hivi ananitingiza kama lori ya kanta, hata mi nasikia yes, I was enjoying the moment. Sasa immediately Njuguna learned about this because kuna CCTV footage which was trending early this year hapo January, February, but ilianza kutrend last year. So Njuguna akaanza kunote, oh, so huanga unaenda Airbnb Narok na umeniambia umeenda kutengenezwa kucha. It is beautiful. Sasa mimi hutanicheza because obviously mwanaume akigongewa kuna ile kifeeling anasikia, hey, hii hapa nisipokuwa wise nitanyang'anywa kila kitu. Alafu another thing to note, women always wins the battles in social media. Hapa Kenya, ukiwa unavurugana na demu yoyote kwa social media, huyo dem ata win. It doesn't matter kama aliua mtu ama yeye lazima ata win. Wewe as a man you will never win any battle on social media, but you'll keep on fighting wisely. Tumia akili nani. So the guy alifanya aje? Alijua I have a Range Rover ambayo ni, imagine unanunulia bibi yako Range Rover na anakucheat nayo. So the guy organized a trip to South Africa, akapeleka huyu mrembo wake South Africa wakiwa na rafiki anaitwa Judith Nyawira. Sitaki kusema Judith Nyawira ni msaliti wa Wakavinye. I don't want it to appear in that particular essence, but if you know, you know. If you know, you know. Wakati walienda pale South Africa kujienjoy, kujivinjari, kujiachilia Cape Town, wamelipiwa vacation for 2 weeks. Na hiyo 2 weeks Njuguna anakimbishana huku na mawakili, let us deregister this, let us transfer this particular shares. Kuna plots ambazo walikuwa wamejenga, kuna mabasi ambazo NJUGUSH alikuwa shanunua, kuna hizi gari, matrimonial property ka ile nyumba yao ya Ruiru, a 5 bedroom mansion. Hizi zote zikakuwa transferred to the mother. Kumbuka Njuguna kwao wanakuanga wawili, yeye tu na brother yake, na sasa wazazi hawananga mtu mwingine. So it was so a bit wise that Njuguna akaona, na because budake anakuanga pastor hawa wa PCEA Church, the leaders, so madhake labda akuwe ni ile leaders ama sijui mnaitanga aje, watumia atumia, sijui wanaitanga aje, wenye wanavalianga tu nguo twa blue huvu, mnawajuanga wale wa PCEA? If you know you know, si lazima nishinde nikiexplain. So the guy realized this is the moment, wacha ni transfer all the property, na akaexplainia madhake, akakalisha madhake chini akamwambia, hey, I'm going to transfer all this because this and this and this has been happening and I have evidence of this. Mtoto wako akikuja akuambie my asikize his son ati bibi yake amecheat, kwanza swali ya kwanza atakuuliza, kwani wewe ni mjinga? Si umwache? Na yeye anamwambia Because sisi tulifanya ndoa ya kanisa, itakuwa a bit yani nitakuwa nime neglect kiasi. I'm answering all your question. Kuna mtu ameuliza mbona Instagram ya Wakavinye bado iko na jina yake. Nitakuexplainia why. That is a permanent decision. Yeah, and a brand, a registered brand. You should know that. Because a lot of you have been saying it is crowd chasing, marketing, or the TNTC. It doesn't matter, but let us flow with this particular story tusipoteze mahali. So, the guy noted, hapa nisipochangamka haraka haraka ni transfer all my properties, ile kitu nitabakisha to my niko na ownership ni manguo tu na mangodha tatu tatu. Sasa unajua ngodha Wakavinye hawezi kuja, I want the share of the ngodhas. Ataulizwa, guy, sasa ngodha ya Njugush itakutosha wewe? Ataulizwa kwa koti, guy, wewe unaona hii kaa ngodha itakutosha? Na ndivyo nikonde, si ukivalia itabust pop up, kwanza italia tu kaa risasi. Wachani upuzi. Now imagine hii itakuwa crazy. Hii hata akiwekelea sijui wapi bado itabust. So the only wise way is to do umwachie nguo zake na ngodha zake na viatu, eh? Na ile kagari inaitangwa Mascot. Mascot ni ile ka, it's a Corolla G Touring if I'm not wrong, Toyota G Touring ile ya kitambo, alafu inakwanga imewekwa badges hiyo tu ndio Njugush alikuwa amebaki, and it's around 200,000 Kenya shillings hiyo gari, si ya pesa mingi. So wakati Wakavinye alienda to demand for divorce, to file for a divorce, it's a very long process. Wewe huanga unakaa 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 unakazana hii divorce iweze kugo through. So kuna ile the laws of Kenya inasemanga hivi, all the properties that you acquired together during the marriage time, you have to divide in 50-50 share. Kuna mtu niliona akisema it should be 70-30, ati bibi anafaa aende na 70 na wewe ubaki na 30 juu ya watoto. But my question is, aende nao juu ya watoto na each and every particular month utakuwa ukimtumia do ya upkeep ya watoto? What do you mean? Koti ikachukua mali zote za Njuguna, ikaevaluate, ikakuja ikaona jamaa ako na only 200,000 and something, because hizo zingine ni manguo, nyumba hizi zingine zote. Wakati waliangalia all these particular properties, they belong to Njuguna's mother. Sasa hapa ikakuwa bit tricky. Koti ika adjourn venye inasemanga the next hearing mutasikiza date fulani. Now I don't know how venye waliendelea na kesi hadi saa hii mahali wamefikishana, but what I know is Njuguna alicheza kiyeye. Now there is a lot of questions going all around saying that this is the biggest crowd chasing that we have ever seen. It might be. It might be. Yeah. Because everything can be a script anyway. It might be, but wewe ukigongewa dem, bibi yako unampata amepanulia mwanaume mwingine njoti na umemuoa dem ambao ulitoa Githurai, mkakuja mkapanda na yeye kwa life, alafu wakati amepata kafame kidogo because of you, because Njugush is the talent here. Wakavinye is so, so much talented. If you know, you know. If you watched all those particular TNT wamekuwa wakifanya together, to be honest, Wakavinye got some particular talent in that particular comedy, whatever they call it. But when it comes to online things, she is a bit lazy. But you can understand why she is lazy in terms of content creation, because Yeye bado ni mama, anafaa kulea watoto, so you cannot be good at two things. Heri sasa ukuwe worse at content creation lakini ukuwe good in parenting. Hapo ndipo nampatia flower zake. She is talented but she is lazy in content creation. But the reason she is lazy is because she is a parent. Ako na watoto wadogo na anafaa kuwalea. That is the reason umekuwa ukiona hii yote inafanyika. Another thing to note from all this particular relationship, and it needs to be said right now because tusipoisema itakuja kuleta shida huko baadaye. That is the thing. Njuguna wanasema pale jina yake iko kwa Wakavinye, yaani ukiingia Instagram ya Wakavinye sahi, my people, let me show you what I mean. Ukiingia Instagram unapata account ya Wakavinye bado iko na the same same name. Oh, let me show you some. Si ndio hii? That is the account. Si unaona anaitwa Celestine Ndinda Kimani because wameoana. So Ndinda alienda akabadilisha hata jina kwa kitambulisho, akachukua affidavit akabadilisha jina from Celestine Ndinda Kevoiko sijui Kevyetu, hiyo jina ya Kikamba ya budake akaitoa akaweka sasa ya bwanake Celestine Ndinda Kimani, but the account is verified. Nataka muelewe kitu moja. Once your account has been verified by Meta, it is so hard to change the name. Huwezi change. Mlionanga Sara Kabu? Si sahi anajiita sijui Sara wa Motonyi sijui wara Kadinyi. Ai, anajitanga nani? Sijui Sara Mufariji. Kuna kajina alijitanga ndio sikumbuki. Lakini ile jina Sara Kabu ilikosa kutoka pale Instagram. She had to create another account for that, despite her having millions and millions of followers. So Njuguna wakati aliulizwa, "Do you have a problem with this?" Alisema, "I don't have any problem because anyway she was my wife, wacha atumie, na kama anaitumia and akienda apate ni watoto wetu wanapata, it's okay, but when it comes to relationship, hapo kwa kudinyana I cannot." Because kwanza, first of all, wakadinya alienda akadinyana na mtu wakaenda raw, hakutumia hata CD, so kakakuwa pregnant, alafu tena kakaenda pale Milestones, kakaenda kakatoa mimba. That is the thing. The story is all around. You can go and check it out. Ah, mambo ni mengi. Kitu ingine watu wanasema hapo bado pamejiandika wife a mom, alafu ukienda pale chini kuna mahali ameandika email at info@njugushcreative.co.ke. Kuna kitu moja hujui, Njugush Creatives is a company. Now this particular company remains the property of, or yani Celestine Ndinda as a channel, Instagram channel, it remains a property managed by Njugush Creatives. So hiyo haiwezi change. Hata Njuguna, wacha ni kuna kitu hamuelewi hapa na hii sasa, wacha nikae vizuri niwaexplainie because ni ngumu kuelewa. Njugush Comedian is a brand. Celestine Ndinda wa Kavinye is a brand. A brand is like a company. But this company has your name. But your name is the stage name. You got that? So lazima mushike hivyo. Yeye Njugush anaitangwa Timothy Kimani Wandegwa. Nataka kwanza mshike hapo. And this is how it becomes a bit tricky. Ni kiundo very tricky. Because kila mtu anashangaa, rada, how comes iko hivi? Mbona hapa sijaelewa? Mbona hapa sijanyita?
Mbona inakaa nikaa iko ngumu, iko na kiodo, confusing. Why you are seeing all that thing, all that particular whole circus of this and this and this, yani mavitu hata wewe huelewi, is because you didn't know that Wakavinye and Njugush, they are a brand, not a person. Hakuna mtu anaitangwa hivyo. Hiyo ni jina ya kampuni. Nataka uchukue social media differently. Wakati unasikia the Wa Jesus Family, hiyo ni brand. Hakuna mtu anaitangwa hivyo. You get it? Hii majina mnaona huku kwa Instagram iko na blue tick, blue tick. Hii yote, everything that unaona iko na hii ka blue tick. That is a company, not a person. Hakuna mtu anaitangwa hivyo. Tumeelewana hadi leo? Ukishawahi ona hadi saa hii mtu ako verified ama akaunti ya mtu iko verified, jua sasa huyo sio mtu tena, na usicheze na yeye because unacheza na hiyo brand, hiyo ni company. Wacha nitumie example ili mshike. Nili notice kwingine mko na shida ya kushika haraka. Tutumie jina kama Karangu wa Muraya ama Triza mamake Muraya, si wanakuanga verified? Saa hiyo ni company, hiyo ni shell, hiyo ndiyo biashara yao. Na sasa kuna mtu na kuna hiyo kampuni, na ndio unasikianga mara nyingi ni vizuri sana usijiite jina ambayo ni yako kwa social media. It is always wise ukuwe na kajina fulani, hata kaa ni ka nickname. Unapata mtu anaitwa kaa nani? Awinja. Awinja anaitangwa Jackie Vike. You get it? Ah, hiyo maybe hamtashika. Naweza tumia example nyingi lakini hamtashika. That is the thing. But Bulake mshaelewa. So hii company bado inamanagiwa na Njugush Creative. Na ili sasa muelewe zaidi, Njugush Creatives ni kampuni ambayo inakuanga na makamera, inafanyanga mambo na videos, mambo na podcast, mambo na comedies. It is a whole company. And Wakavinye is part and parcel of that company. So hiyo tena hawezi tolewa because alikuwa hapo kampuni ikianziwa. So Njugush Creatives haikuwa pale kwa koti battling ati nani atapata shares. Hiyo kwanza muelewe. So hata wakati TNT6 itafanyika, because it is a product of Njugush Creatives, Wakavinye will still be there because that is their own company. I hope sawa mmeshika. Kama mjashika nyewe ni madwanzi. Okaya. Mbona hamjashika shwari? Not even nime explain. So another thing I want to explain here, because kuna mtu ambaye tena ametokelezea akasema, "Oh, venye unasema inakaa ina make sense, what happened about the Mungai Eve as a company?" Mungai Eve as a company was thriving. So wakati Director Trevor na Mungai Eve walitokana, wangeendelea kufanya kazi, but sometimes age huanga ina help. Au walimaliza kampuni kivyao. It was still a company. Na iliisha, si ati haikuisha, iliisha. Hata wewe ukijiuliza the Mungai Eve the brand iliendanga wapi? Hiyo iliishanga. Because wao walileta kiherehere na wakaongeza na utoto. Utoto, ah, mi sitakuongesha, mko na kampuni pamoja, badala ya mu work for that particular company to continue thriving hata kama mmekosana. Kuna kamaturity huanga inatakikana when you are managing a company. Mnaweza kosana na director, lakini ikifika kwa kazi, chapeni kazi jinsi ilivyo. Protect the brand. Sasa mimi ningeulizwa Mungai Eve hata hawange announce hiyo breakup.
Wangeendelea kubuild that company. Yani walikuwa na vision ingine mwenda. Do you know the moment walikuwa naacha, I think they were the highest subscribed YouTube channel for content. Hakukuwa na YouTube ingine ya content ambayo ilikuwa imefikisha hizo numbers. Nakumbuka walikuwa 700,000 subscribers, alafu ule mtu naweza sema anakuanga famous ni Diana B. Diana B alikuanga 400. Can you imagine the difference? Difference ilikuwa almost 300 and something difference. Sahii Diana B ako sijui 1.15. Mungai Eve, it's forgotten. Mungai Eve refused to work. Akafanya kazi yake, anataa ya kuvaa ngoza, anaenda kwa Indian Ocean, anafrapa, anafrapa, anakuwa model, anapatiwa doo zake, anaishia. Hizo ndizo walisema anataka, hizo ndizo walisema anadai. So it's okay, kila mtu na decision yake. Mungai Eve the brand went down the drain, lakini hii ya Wakavinye NJUGUSH, I'm very very sure hii itaenda juu, itapanda, na that particular breakup of them itawasaidia sana because they will be able to accumulate a lot of wealth, because Wakavinye atapata sponsors and deals zake kivyake. Kuna watu watakuja kumsupport kivyake. On the other hand, naye NJUGUSH atapata watu watamsupport kivyake, so do inaendelea kuingia kwa hii familia through their company. Hata mkisema alidinyiwa, sijui alifanyiwa nini, I'm always seeing na hapo kafere kafere important.